Kwa wachezaji wake. Yule alivyokuja Yao Yao yuko mzuri. Umeelewa vizuri eh? Alikuwa vizuri. Lakini hapa Tanzania alipokuja sasa hakuwa na kiwango hiki. Pacome Zouzoua alikuwepo mchezaji mzuri, lakini katika karia yake ya mpira hajakuwa na kiwango hiki bora. Umeelewa vizuri eh? Stephane Aziz Ki alikuwa mchezaji mzuri, lakini hakuwa kwenye kiwango hiki cha juu zaidi. Sawa eh? Tunarudi tena. Tunampata Ibrahim Bacca kachukuliwa kawaida, lakini kiwango kimepanda zaidi. Sawa eh? Djigui Diarra alikuwa mchezaji mzuri, lakini performance yake imepanda zaidi. Tunakuja tunampata Maxi Mpia. Tulivyomsajili Maxi Mpia hakuwa vile, alikuwa mshamba mshamba tu. Sawa eh? Lakini performance yake iko juu zaidi. Sasa ile inarudi kwenye nini sasa? Yaani hapa mtu inabidi anielewe. Inarudi kwenye topic ya nini? Ya Mamelodi sasa. Kiwango cha wachezaji na kwa Mamelodi. Mchezaji ndo anayepandisha thamani ya klabu na mchezaji ndo anayepandisha, unaona bwana. Yaani tuseme, yani unapoambiwa kikosi cha Mamelodi bilioni 70, umeelewa? Au bilioni 80, umeelewa vizuri eh? Au sijui bilioni ngapi? Au Yanga unapoambiwa bilioni 30 au ukaambiwa bilioni 20, usisikie ajabu. Au ukaambiwa Yanga kikosi chake bilioni 40 au bilioni 30, usishangae. Kwa sababu hivi, maana yake iko hivi. Mchezaji uliochukua Maxi Mpia ulimchukua kawaida kwenye milioni labda tuseme milioni 200, si ndio? Amekuja kuchezea Yanga. Yanga kiwango chake kipo juu, ili umpate yule mchezaji pale itatakiwa thamani ya bilioni 1. Unanielewa vizuri? Ina maana ile inaingia. Je, wenye thamani bilioni 1 Yanga Afrika wako wangapi? Ndio wanatathmini sasa. Tunaenda kwa Pacome Zouzoua ukimtaka thamani bilioni 2 labda bilioni 3, au ukienda kwa Aziz Ki ukimtaka, ukienda kwa Ibrahim Bacca ambao umemsajili Ibrahim Bacca kwa milioni 30 labda au milioni 20 au milioni 40 au milioni 50, umeelewa vizuri? Lakini ukimtaka sasa hivi unapata thamani ya bilioni 4. Ndio inakuja sasa unaambiwa hawa wachezaji wako quality, wamepandisha kiwango, value yao iko juu, thamani ya wachezaji. Maana yake iko hivi, ndo anaweza akachezea hata wapi? Mamelodi. Leo Mamelodi ikimtaka Ibrahim Bacca na msajili pale kwa milioni 40. Nakuuliza ndugu mwandishi, atamsajili kwa milioni 100?
Hapana, bado itakuwa value yake itakuwa iko juu.
Umeelewa vizuri eh? Maana yake ni nini?
Gharama imeongezeka.
Umeelewa vizuri eh? Ndo thamani sasa, ndo ubora wachezaji, yani benchi la ufundi limeleta ubora kwa wachezaji ambao yani wachezaji wale wale wa Mamelodi ndo wanapocheza Yanga tu. Umeelewa? Sio kwamba wamewachukua kwenye kiwango kile ndio Mamelodi wamewasajili. Yaani kuna mchezaji unamuona mzuri, nikija nikimpa material hapa kiwango kinafanyaje? Kinapanda. Ndo thamani ya klabu inapopanda vile. Sasa yule alikama alipoambia wachezaji wetu 7 au 6 wana uwezo kucheza Mamelodi kuanza first level. Ni kweli? Niambie bila Mbaka nani kumweka benchi pale Mamelodi. Mimi nataka uniambie kwamba kuna beki fulani, uniambie mimi. Umeelewa vizuri? Aziz Ki unataka kuniambia yani pale apate namba. Pacome Zouzoua apate namba. Yao Yao hawezi kupata namba. Unataka kuniambia? Sawa. Huku competition ambayo golikipa yule golikipa wao na golikipa Diarra. Sawa, competition yao tunaangalia AFCON wamefanyaje? Wote wameperform. Je, astahili kuwepo Mamelodi?
Nastahili.
Umeelewa vizuri? Maxi Mpia hawezi kustahili kuwepo Mamelodi. Yani ndio maana Ally Kamwe akaongea. Sasa wachambuzi wengi mtwala mtwala wanapewa 50,000 na Simba, waje wasifie Simba, waponde Yanga, wanapata shida, wanazidhulumu nafsi zao, wanatoka wapi wanaenda wapi? Watu wachambuzi wanawategemea lakini wapi? Umeelewa vizuri? Maana yake sisi tuna kikosi bora na injinia hana mpango sasa wa kuongeza nondo zingine. Kwanza taarifa hiyo unayo?